Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, niko hapa kuweza kukujuza baadhi ya taarifa ambazo zimeweza kutrend sana huko duniani. Jina langu mimi ni Farida Seif. Nikukumbushe kama hauja subscribe basi fanya kusubscribe muda huu hapa, kama kuna chochote cha kucomment basi unaweza ukacomment hapo chini kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kiweze kwenda sawa. Bwana, benki ya Kiislamu Pakistan itazipiku za kawaida ifikapo 2026. Haya ni kwa mujibu wa huduma ya wawekezaji ya Moody's. Ukuaji mkubwa katika mwongo uliopita hauonyeshi dalili za kupungua. Sekta ya benki ya Kiislamu nchini Pakistan imekuwa kwa asilimia 24 kwa mwaka kwa wastani katika muongo mmoja uliopita na ilipanuka kwa asilimia 30.6 mwaka 2021 pekee. Moody's ilisema katika ripoti yake ya hivi punde Jumanne. Tunatarajia ukuaji wa benki ya Kiislamu utaendelea kushinda huduma za benki za kawaida na kuweza kuwa na asilimia karibu 30 ya fedha, ikihusishwa ukuaji huu na mchanganyiko wa idadi kubwa ya watu wa Pakistan ambao karibu wote ni Waislamu. Ripoti hiyo imebaini kuwa mali za benki za Kiislamu zilistawi kwa wastani wa asilimia 24 kwa mwaka katika muongo mmoja uliopita hadi dola milioni 31.2, ikichukua takriban asilimia 19 ya jumla ya mali zote za benki kutoka asilimia 8 mwaka 2021. Inatabiriwa kuwa ukuaji wa kila mwaka wa zaidi ya asilimia 25 katika kipindi cha miaka 5 ijayo utapelekea kuongeza sehemu ya soko ya sekta ya benki za Kiislamu hadi karibu asilimia 30. Pamoja na hayo, ushirikishwaji wa wananchi katika mfumo wa kifedha nchini Pakistan bado ni mdogo licha ya maendeleo ya hivi karibuni. Kulingana na Benki ya Taifa ya Pakistan CBP, takriban asilimia 62 ya idadi ya watu wazima nchini humo wana akaunti na taasisi rasmi ya kifedha, katika hali ambayo kiwango hicho ni asilimia 95 katika nchi za kipato cha juu. Sekta ya benki ya Kiislamu nchini Pakistan inajumuisha taasisi 22 za benki za Kiislamu zikijumuisha benki 5 za Kiislamu zenye mamlaka kamili na benki 17 za kawaida ambazo zina matawi ya benki ya Kiislamu. Jumla ya matawi 3956 yalikuwa yakifanya kazi kufikia Disemba 2021 na madirisha 1442 ya zaidi ya benki za Kiislamu, kaunti za Kiislamu katika matawi ya kawaida. Mwaka 2021 matawi 500 yaliongezwa. Moody's inatarajia kuwa kwa uchache idadi hiyo ya matawi mapya itaongeza kila mwaka katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kuongezeka kwa matumizi ya njia za kidigitali na kielektronic kutasaidia ukuaji wa benki za Kiislamu. Kwa kuzingatia uwezo wa ukuaji wa sekta hii na utendaji thabiti wa fedha, tunatarajia benki nyingi zaidi kutuma maombi ya leseni za benki za Kiislamu na kwa benki za kawaida kubadilisha muundo na kuwa benki za Kiislamu kikamilifu. Kama hivi majuzi, Faysal Bank Limited, benki ya ukubwa wa kati yenye inayoshikilia asilimia 3 ya soko la Pakistani, imeanza mchakato wa kubadilisha muundo kutoka benki ya kawaida hadi ya Kiislamu. Sio tu katika utendaji thabiti wa kifedha, taasisi za benki za Kiislamu nchini Pakistan pia zina faida zaidi kuliko zile za kawaida na utendaji wao katika mikopo ni bora zaidi. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe channel yetu ya ABUU JDAWI Online TV. Naitwa Farida Seif, tukutane wakati mwingine insha Allah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.